Hivi karibuni mwimbaji chipukizi wa muziki wa Bongo Flava Abby Chams alifanya mahojiano na kituo cha radio cha BBC na akaeleza jinsi ambavyo imekuwa ni shida sana yeye kama mwanamuziki wa kike kufanya muziki kwa sababu anakutana na watu katika sehemu mbalimbali kwenye media, watayarishaji wa muziki, waongozaji wa video na sehemu industry nzima ambao wanamtaka kimapenzi. Wengine kama ambavyo anasema walipomkoti hapo, anasema waliniahidi umaarufu katika muziki iwapo tungekuwa wapenzi. Sasa hii ni post ambayo jana Master J aliweka katika page yake ya Instagram, alafu akaandika changamoto nyingine inayowakumba wasanii chipukizi wa kike kwenye industry yetu ya Tanzania ni hii hapa. Pole sana Abby Chams na hongera for speaking up. Dada zako wengi waliopitia hii hali kabla yako walipambana tu na hali yao, na wale walioamua kupaza sauti walibaniwa kimuziki baada ya hapo. Sasa comments ni nyingi sana ambazo zimevumbua vitu ambavyo pengine ulikuwa uvifahamu. Lady Jaydee amesema true story. Alafu producer mkongwe kabisa wa Kenya Tedd Josiah amesema bro, how about we do a live session you and I and talk about this. Huko chini sasa Abby Chams akasema thank you so much, it's high time we put such behavior to an end. Na Master J akamjibu Abby Chams akisema I agree mdogo wangu and well done once again for the courage to initiate this movement, it's about time. Sasa Cyril Kamikaze hapa amecomment hapa anasema unfortunately sio wanawake hata wanaume. Presenter wa kiume akaweka kabisa mabano, anataka ufanye naye mapenzi, ukimkataa unapotea taratibu tu. Vitu vilikuwa vigumu sana huko nyuma, watu wamefanya mambo mabaya kisa airplay. It's sad. Bora sasa hivi mitandao ya kijamii inasaidia. Alafu Master J akasema true say. Cyril akaongeza bro, tumepitia magumu sana wengine kufika hapa kimbinde. Sometimes back then hata ukiwa na hela kama mtu anaamua kukupiga loki huchomoki. Bahati mbaya fans wanakuona kama vile haufanyi muziki serious au hautoi ngoma. Tena sisi tuliofanya rap music ambayo ilikuwa supported na kipindi kimoja kwenye radio, kwa hiyo lazima tu upigwe hapo kwenye hicho kipindi ndio utoboe. Na radio ndio hiyo ilikuwa na nguvu kwa mtaa, maana muziki wa rap hauna mahadhi ya kipindi cha asubuhi wala jioni, sio audience husika. Da, tuna mengi kifuani. I believe I'm not alone, but God is great regardless, tuna move. Alafu Master J akamjibu hapa, inabidi haya mambo magumu yaongelewe ili jamii ijue na mabadiliko yafanyike. So sad bro, pole sana. Alafu Cyril akaongeza tena akisema ni kweli kabisa, ila madogo wanaokuja wasipitie tuliopitia sisi tena katika umri mdogo. Imagine na tulikuwa 17, 18, 19 kwa maana ya miaka. These molesters with sick brains wanapewa nafasi kubwa na wanazingua. Well, all good bruv. Sudi Brown akawa amesema kaka mkubwa mdogo wetu katika hii story amelalamikia directors wa music videos na music producers, ila wewe nadhani umeelekeza lalamiko hili kwa media personnel, au mimi ndo nimeelewa vibaya caption yako, ila story ya Abby Chams nimeelewa na kuisoma on BBC. Master J akamjibu vizuri hapa akisema music producers na video directors ni watu ambao wako kwenye industry yetu bro, na hili tatizo liko kuanzia studio, yani kwa maana audio, video directors, radio, TV stations, promoters na kadhalika tangu zamani. Na siku Me Too movement ya kibongo ikianza patachimbika ise. Wasanii wa kike wana changamoto nyingi sana kwenye industry yetu kutoka kwa wadau wa kiume. Ni basi tu wanakaga kimya kwa hofu ya kubaniwa. Abby ana bahati kuwa anatoka kwenye familia yenye uwezo, kwa hiyo ana options. Sasa wafikirie wadogo zetu wa kike ambao hawana options kama yeye. Gosby anasema kuna umuhimu wa serikali kuingilia swala hili. Basi mambo ndo hayo. Abby Chams ameibua swala ambalo lipo kwa muda mrefu sana katika industry ya Tanzania, ambayo inajumuisha media, waongozaji, maproducer wao vile vile baadhi yao wamekuwa na hii kasumba ya kuwatongoza watoto wa kike ili wawasaidie kufanikisha ndoto zao, na kikweli ni changamoto kubwa sana. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.